Kamekauka kauka huku. Mwanangu huku kamekauka kauka. Mwanangu kamekauka siku hizi. Siku hizi kamekauka mwanangu. Ai.
Baba, unisaidie na pesa ya mboga.
Eh, mwanangu. Pesa ya mboga?
Eh.
Mwanangu sina lolote. Ndio maana nimetulia huku huku mtaani. Sina kakitu mwanangu, yani sina kakitu kabisa.
Na pesa ya mboga.
Pesa ya mboga sina lolote mwanangu. Si ka nyumba ni maisha ka ugali.
Sawa. Eh.
Sasa shuka kule tu ka ugali unakalale nayo mwanangu, mtoto wa kiume lazima kae ganga liganja mali.
Sawa.
Eh.
Eh.
Sawa mwanangu eh.
Eh.
Tunaonana tena eh.
Eh.
Ah, si kamekauka kishenzi. Eh, Sofia, katulia hapa hapo my dear friend. Okay. Ah, asi mwanangu ameniambia nimpe hela ya mboga, sina lolote, msongareli tu. Haina katatizo, ngoja niende kadukani nione maisha bomba bomba tu. Okay. Hodi huku dukani, si huku mambo yamenawiri nawiri, si mchezo. Hata waru zipo, kila kitu zipo, bila problemu. Sasa bwana mhudumu, mambo vipi?
Yeah, poa.
Shilingi ngapi soda? Shilingi ngapi soda? Pringeta, no problem kwa raha zangu.
70.
70 eh?
Aya.
No problem, hiyo ni kama kusukuma mrefu kwa shimo, kaniuzie.
Aya.
Eh, niuzie mwanangu. Peke baridi kabisa, baridi kabisa, au sio bwana?
Eh, baridi.
Eh, wewe mhudumu unakaa roho nzuri.
Ah.
Unakuwa unahudumia watu vizuri.
Eh.
Sasa mwanangu, nimeambia mwanangu sina lolote muda huu mimi najibinjari kwa raha zangu. Maisha gani hayo? Yesu akija naenda jehanamu direct. Aya. Sawa mhudumu.
Ah.
Ah, sijakupa hela kumbe.
Eh.
Ngoja kwanza. Siku hizi mambo ni dijitali, si mchezo. Unabeba miela majambazi na kupora. Sasa inabidi unatumia simu ya mikononi kwa raha zetu. Ngoja kwanza nikalipe na M-Pesa. M-Pesa hiyo mwanangu.
Ndio.
Okay, no problem. Shilingi 70.
Eh.
Aisee, duka imenawiri. Si mchezo. Eh. Alright, alright. Jina imekuja kamili kama kawaida eh?
Ah.
No problem. Kwa raha zako kesho utakunywa soda.
Aya, asante.
Okay, mhudumu. Aisee mwanangu, ndio nimefika sasa hoteli kubwa ya watalii, si mchezo. Hapa ndio nimefika bila problem. Kwanza nikatulia kwa raha zangu. Mhudumu alihusia kwa raha zangu. We, sio mchezo bwana. Kwanza naanza na kaprindeta. Naona hapa kuna ramani si sahihi kweli, si sahihi. Na wasiwasi. Okay. Natulia kwa raha zangu. Mhudumu nachelewa chelewa, unakaa kama sindiku. Ah, mtoto ndio unaleta kumbe.
Eh.
Ndio maana unachelewa chelewa hivi. Eh? Unachelewa chelewa, msanii mkubwa Afrika nataka kwenda kazi nyingine. Mnakaa kama sindiku. Eh, ndio supu hii. Sasa nianze na gani? Nianze na hii. Ngoja kwanza nione ni gani tamu. Una wazimu. Una katululu, unaanza kunipigia makelele hapa. Acha mwanangu. Haka nikasubu eh. Hii ni ya kichwa kondoo. Naenda kununua nyama kwa raha zangu. Nilimwambia mwanangu sina lolote. Sema nijipe raha duniani kama sijadedi samani we. Sio mchezo bwana.
Nilisema ukifika hapo na pause.
Ah, aisee mwanangu nyama imenona. Mwanangu nyama imenona nona. Amenona. Kweli haka nikajionea vitu za menona nona. Ah, si leo bwana. Lazima nile nyama, nile nyama au okay. Mhudumu, mambo vipi?
Poa sana.
Naona vitu amenona nona.
Nyama iko fiti.
Ehe.
Nyama iko smart sana.
Eh, unapima kutoka shilingi ngapi?
Ile pesa uko nayo ndio napima.
Ehe. Niwekee 200.
Na nataka 200.
Ehe. Sio mchezo.
Baba, ulisema ati huna pesa kwa nyumba.
Eh, mwanangu. Ah, jamaa chara wewe. Nani kakuonyesha niko huku?
Nimezunguka zunguka huku nikakuona ukiwa hapa kwa nyama.
Ah, jamaa hii nyama si ya kwangu hii.
Ati si ya kwako.
Eh, si ya kwangu. Ngoja kwanza.
Wewe kazi tu ni supu, hizi hata na nyama.
Raha zangu mwanangu, raha zangu.
Ama uko na mpango wa kando?
Ah, acha masiara wewe. Umeanza gani mwanangu? Sasa acha masiara wewe. Sina mpango ya kando mwanangu.
Wewe uko na mpango wa kando, hii nyama unapeleka wapi?
Ah, nyama silikuwa nakuletea wewe.
Uongo, ulisema hadi una pesa ya mboga.
Mwanangu, unajua siku hizi mwanaume lazima utumie akili ya kusaliwa.
Eh. Ai.
Waswahili wanasema hivi, akili ni nywele na mimi sina, sawa eh?
Eh.
Lakini nina akili zangu ya kimaisha. Nilikuwa nimeona sasa kwanza tuache kudiscuss huko, sawa eh?
Eh. Eh.
Kwanza nikaona kweli, nikapatana na mshikaji wangu, rafiki yangu, akaniambia msanii vipi, nakuonaga kwenye TikTok, nakuonaga kwenye YouTube, twende bwana nikakusikia raha duniani, sawa eh?
Eh. Eh. Eh.
Ndio kaka nishikie hii kasupu mwanangu yani eh.
Eh.
Eh,
Wewe ni kujipa tu raha.
kama sijadedi.
Eh.
Eh, sawa mwanangu.
Eh.
Ngoja kwanza, wewe nenda tu usimwambie mamako.
Acha hadi nimalizie hii.
Ah, sasa umeanza gani mwanangu tena unaninyang'anya? Ina shida bwana, yote maisha. Sio mchezo. Ameninyang'anya piringeta. Haina shida bwana, yote maisha. Ameninyang'anya piringeta kwa raha zake.
Eh.
Kusaa mtoto wa kiume balaa duniani. Sasa leo amenipata life life. Akapata mzee mjanja.
Live live.
Akapata aje Mungu nimesweti. Ah, nimesweti kama nalima shamba. Okay. Yaani mtoto amekuja, mtoto wa kiume nikatoa jasho mwanangu, nimeona leo kaminuka. Hii. Ngoja kwanza. Yaani mwanangu nimeona kaminuka life life. Ataende nyumbani aseme kabuda kana lolote, lakini leo na la nyama kwa raha zake. No problem, yote maisha yote amekubali. Kababa kumbe kanyama ndiaka eh.
Eh. Eh, nyama iko hapa.
Haina katatizo bwana mhudumu na karo safi yake mfukoni asije akaniona.
Eh.
Okay. Ngoja kwanza nikupe hela.
Eh, nipe hela yangu.
Nilipe tili, nilipe na tili.
Akili, akili.
Okay.
Eh.
Ah, sije kaenda kwingine katakuwa balaa duniani.
Eh.
13 56 34. Okay. No problem, mhudumu na kaa roho nzuri, si mchezo. Okay. Sasa kasupu naye kanateremka vizuri. Ah, anaitwa jina gani? Sijasoma.
Malaria.
Sasa mwanangu, tuonana tena. Ngoja niende zangu. Okay, no problem. Mwambie amenona nona. Sio mchezo bwana, sio mchezo. Nimenoa kanyama kwa raha zangu. Mnasema ninone kwa raha zangu. Mtoto wa kiume nini utajiju. Sio mchezo bwana. Ndio huku ndio maisha.